Saa mwingine tena mtazamaji, tunakutana kwenye kipindi cha Pambanua ambacho kinaratibiwa na kufadhiliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, kikiwa ni mahususi zaidi kuzungumzia masuala ya sheria na masuala yanayohusiana na haki za binadamu. Naitwa David Ramadhani, karibuni sana. Wageni wangu hapa leo hii ni Ali Ramadhani pamoja naye Pasiansi Mloe. Ni wanasheria na wanatoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Pasiansi akiongoza dawati la haki za binadamu, ni afisa programu katika haki za binadamu na biashara. Dawati, karibu sana, na pia mwanasheria pa Ali, karibu sana.
Asante sana.
Mtazamaji, utakumbuka wiki iliyopita tulitazama kuhusiana na haki ya mtu anapokamatwa katika makosa ya jinai, na kipindi hiki cha leo ni cha moja kwa moja. Hapo baadaye tutapata fursa ya kuweza kupiga simu katika mada ambayo tunaoijadili. Watatuzungumzia sheria zinasemaje, mambo yanakwendaje, na utakapokuwa unataka ufafanuzi basi utapiga ili uweze kujumuika nasi, na ukumbuke tu tujikite katika mada ambayo tunaijadili. Naam, tuanze na Ali, tunapozungumzia makosa ya jinai. Kwanza hii jinai ni nini?
Asante sana mpenzi mtangazaji. Kwa maana makosa ya jinai ni makosa yale ambayo mtu, watu au taasisi kupitia watendaji wake wanayafanya kinyume na yalivyoainishwa au kinyume na ilivyoainishwa katika sheria mbalimbali za makosa ya jinai kama sheria sura namba 16 ya makosa ya jinai ambayo inaainisha makosa mbalimbali, tukisema labda kubaka, kuiba na kadhalika. Kwa hiyo hayo ndiyo makosa ya jinai katika baadhi, kwa kutaja kwa uchache.
Kwa hiyo tu kwa lugha nyepesi kabisa, bado utakuwa umewacha wengi. Mtu atataka kujua sasa makosa ya jinai ndio hiyo kubaka, kuiba, nini, ni kama yapi yale ambayo yanawagusa wananchi moja kwa moja, ili ajue kwamba hili ni la jinai au la.
Makosa kwa maana kwa mifano yake ni pamoja na kuiba, kubaka, kutapeli, kulawiti, kuvunja nyumba ya mtu. Hayo ni baadhi, kwa maana yapo mengi sana.
Kwa makosa ya jinai. Na kuna tofauti kati ya makosa ya jinai na makosa ya madai?
Ni kweli.
Hiyo jinai na madai inadumbukia.
Ni kweli. Hapana, madai hayawezi kudumbukia kwenye jinai. Na makosa ya jinai ni makosa ambayo mtu, watu au taasisi kupitia watendaji wake wanayafanya, ambayo yanachukuliwa kwa mujibu wa sheria kama yametendwa dhidi ya jamhuri, ambapo mara nyingi mshtaki huwaga ni jamhuri dhidi ya huyo mtu aliyotenda kwa kumwakilisha yule aliyetendewa. Lakini kwenye makosa ya jinai kunakuwa ni baina ya mtu na mtu, ni makubaliano ambayo yameingia, lakini pia isiwe tu mtu na mtu watu wakaona kwamba serikali haiwezi. Hata inaweza kawa ni baina ya mtu na serikali, kwa maana serikali pia kuna wakati inaingia mikataba ambayo haitengenezi makosa ya jinai, bali inaleta makosa ya madai kama mikataba ya picha.
Labda pia naweza nikaongezea David pia kwenye kubaini kwamba hili ni kosa la jinai ama si kosa la jinai, kuna vitu zaidi pia vinaangaliwa kwamba kama alivyosema Ale hapa kwamba kosa la jinai linatendwa dhidi ya serikali, mtendewa ni serikali kwa maana ya jamhuri, na ndio yule anayeshtaki kwenye makosa ya jinai, na yule mtendewa mwenyewe aliyeumizwa yeye anakuwa ni shahidi namba moja katika hilo kosa.
Naam.
Lakini pia ili liweze kuwa kosa la jinai ni lazima yule mkosaji anayetumiwa kutenda hilo kosa awe amelitenda na likaweza kushabiana na vijenzi vya dhamira ya kutenda kosa. Kwanza ni lazima ili liwe kosa la jinai ni lazima kuwe kuna dhamira ama nia ovu ya kutenda hilo kosa.
Ni off.
Lakini pia kuwe kuna kitendo chenyewe. Kwa Kilatini wanasema kuwe kuna mens rea na actus reus. Mens rea ni ile nia ovu kwamba nafanya hivi ili niwe hivi, nampiga risasi ili nimuue, ni nia ovu tayari. Alafu kitendo cha kupiga sasa, manake pale ametekeleza ile nia ovu, ametenda, ndo actus reus. Pale tunakuja kupata sasa hilo ni kosa la jinai. Na kitaalam pia kisheria zaidi, kuwa na kitendo na dhamira peke yake bado haitoshi. Kuna vitu vya ziada inabidi uvithibitishe, vijenzi mbalimbali. Kwa mfano, unaposema huyu ameiba, lazima kuwe kuna vijenzi viwili. Kwanza, amechukua mali sio ya kwake, lakini kijenzi cha pili ameikitoa kutoka mahala pake pa awali kuipeleka mahala pengine kwa nia ya kukichukua moja kwa moja. Naweza nikakitoa mahala pamoja kwenda mahala pengine, sina nia ovu ya kubaki nacho moja kwa moja.
Mfano, nimechukua kalamu yako, nimeitumia, nimekurudishia. Ule sio wizi. Wizi utakuwa kama nimechukua kalamu yako nikakaa nayo moja kwa moja, ndio nia ovu inakuja hapo. Kwa hiyo jinai inaangaliwa hivyo. Na kwa upande wa sheria sasa, zamani makosa jinai yalikuwa yanatolewa na sheria chache sana. Kwa mfano, kwa miaka mingi tumekuwa na hii sheria ya kanuni za adhabu kama sheria kubwa inayotoa makosa mbalimbali.
Kanuni za adhabu, sura
Lakini sasa hivi tuna sheria nyingine nyingi sana ambazo zinatoa makosa ya jinai mengi. Kwa mfano, tuna sheria mpya ya makosa ya mitandao, Cyber Crime Act.
Kwa hiyo nayo inadumbukia kwenye jinai.
Cyber Crime Act, kosa la jinai.
Imetengeneza makosa jinai mengi. Tuna sheria ya mazingira ya mwaka 2004 imetengeneza makosa jinai mengi. Sheria zipo nyingi sana, nyingi sana. Hata sheria sasa hii ambayo iko kidogo inazungumzwa kila siku ya kupambana na madawa ya kulevya inatengeneza makosa jinai mengi yanayohusiana na matumizi ya madawa ya kulevya.
Matumizi madawa ya kulevya.
Kwa hiyo makosa jinai yamekuwa yakiongezeka na yakizalishwa kwa kadri ya maendeleo ya mwanadamu na uhitaji unavyokuja, makosa jinai haya yamekuwa yakizalishwa sana.
Na taratibu zake sasa zinakwendaje? Nikiwa na manake kwamba yule ambaye anatuhumiwa ametenda nia ovu, mwenendo wake yale mashauri. Tuanze kwanza ngazi ya ukamataji katika ngazi ya kituo, anaweza kapewa dhamana kwa makosa hayo ya jinai? Sheria inaruhusu?
Asante. Nikianza katika hilo kabla ya msomi Mloe, ni kwamba tukizungumzia ukamataji ni vyema tukajua kuna aina mbili za ukamataji. Kuna aina ya kwanza ya ukamataji kwa kutumia hati, ambayo hiyo hati tunaizungumza kwa Kiingereza ni arrest warrant.
Hiyo hati inatolewa na nani?
Na hii sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 imeielezea vema kwamba inaweza ikatolewa aidha na hakimu au unajua katika sheria tunapomtaja hakimu tunamaanisha mahakama, lakini pia inapotajwa mahakama anamaanisha hakimu kwa sababu mahakama si jengo. Kwa hiyo tunaposema pale tumevesha muhimili wa mahakama, wanaweza wakatoa, lakini pia ni katibu mtendaji wa kata au katibu mtendaji wa halmashauri ya kijiji anaweza akatoa, lakini pia polisi inaweza ikapatikana kwa namna nyingine tofauti. Ni kwamba hii inatoa fursa ya mtu kukamatwa kwa maelekezo yaliyotoka katika hiyo hati. Kwa katika ukamataji huu ni mtu anakuwa ana kithibitisho kutoka kwenye mamlaka husika, ambapo huyu mtu anayekamatwa anatakiwa afikishwe mahakamani kwa ajili ya kusikiliza lile shauri lake au kusomewa hilo shtaka lake. Lakini pia kuna namna nyingine ya pili ya ukamataji ni kukamata bila kutumia hati. Kwa maana hii tunasema kama nilivyozungumza ni kipindi kilichopita, inakuwa ni red handed. Tendo linapotendwa mbele ya mlinzi wa haki au mlinzi wa amani, hatakiwi kuliacha kwenda kulitafutia hati, anatakiwa ahakikishe analikamata hapo hapo.
Alikamata hapo hapo.
Kwa mfano, polisi akishuhudia mtu anaiba hadharani, hatakiwi kutafuta hati, anamkamata hapo hapo. Ukishuhudia mtu anatenda uovu, kwa hiyo hii mamlaka imepewa polisi, anaweza kufanya hivi, lakini pia mahakimu nao sheria imewapa nguvu na kadhalika.
Mloe, sasa hizi tunaona ma-RC, ma-DC na hata baadhi ya raia wanasema kamata huyu, mweke hapo huyu. Sasa wanatumia sasa hati gani ukamataji? Sijaona bwana wakili huyu hapa akizungumza bwana Msomi.
Kama tulivyosema, mamlaka ziko katika ngazi tofauti tofauti na tuna sheria mbalimbali ambazo zimetoa majukumu na mamlaka tofauti tofauti. Kwa mfano, ukiangalia kwa ngazi za watendaji katika ngazi za mikoa, ngazi za wilaya, kwanza hawa viongozi wa wilaya ama mikoa kisheria wanatambulika kama ni wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama za mkoa na
Au
Na wilaya.
wilaya. Kwa hiyo kiitifaki tu kimuundo wako pale wanamwakilisha amiri
wilaya husika.
Mheshimiwa,
jeshi mkuu. Kwa hiyo majukumu yao, kuna muda wanafanya majukumu ya kisiasa, lakini kuna muda wanafanya majukumu kama watendaji. Maana wanatakiwa kuhakikisha ulinzi na usalama katika maeneo yao unazingatiwa. Kwa hiyo kwa hilo tunakuta tayari wanapata nguvu, kwa sababu kukamata, kwa mfano, mwananchi wa kawaida tu anaweza kumkamata mkosaji kama anamuona anatenda kosa na kumfikisha kwa vyombo vya habari. Kwa hiyo ni
Vyombo vya sheria.
vyombo vya sheria
obvious, vyombo vya sheria.
Vya sheria.
Kwa hiyo ni dhahiri kwamba huyu mkuu anapata mamlaka hayo. Anayo mamlaka ya kisheria, lakini mamlaka hizi hazipo kwamba zitekelezwe kwa kadri anavyopenda yeye. Hapana,
zina mipaka.
Zina mipaka yake.
zina mipaka yake. Kwa hiyo namna kuzingatia mipaka yao ndio imekuwa mara nyingi changamoto.
Sasa hilo ndo
Na kama nakumbuka Jaji Francis Nyalali kwenye ile tume yake, moja ya sheria ambazo aliona zina mapungufu, zinakinzana na misingi ya haki za binadamu, ni pamoja na sheria hizi zinazotoa nguvu kwa wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa.
Kutimiza wajibu wao, kwa sababu mara nyingine anaweza akatumia kwa misingi ya kisiasa. Katika mifumo ya nchi ambazo ziko na mfumo wa vyama vingi, sio mara zote haki inaweza ikatendeka. Mara nyingine maamuzi yanaweza kafikiwa kwa sababu ya tofauti zilizopo za kisiasa.
Na anapokamatwa mtuhumiwa yule, sheria inasemaje? Anatakiwa akae muda gani kabla ya kufikishwa mahakamani?
Sheria inampa mamlaka ya kumkamata na kushikiliwa katika vyombo vya dola na akae hapo yasizidi masaa 48. Anatakiwa amefikishwa mahakamani tayari kwenda kufunguliwa mashtaka. Lakini kama ndani ya masaa 48 ambayo yamewekwa kisheria hajafikishwa mahakamani, kisheria inapaswa achiwe huru. Sasa mara nyingine kumekuwa kuna ujanja ujanja, aidha kwa makusudi ama sijui kwa dhamira gani. Unakuta mara nyingine watuhumiwa wengi wanakamatwa Ijumaa. Hii hata polisi wa kawaida wamekuwa wakiitumia. Wanamkamata mtuhumiwa yote siku ya Ijumaa wakijua kabisa kwamba Jumamosi na Jumapili si siku za mahakama. Mahakama haifanyi kazi siku hizo. Lakini polisi inafanya kazi siku 7. Siku 7 za juma, masaa 24.
Saa 24.
Ila mahakama ina masaa yake na ina siku zake. Kwa hiyo akikukamata labda Ijumaa, manake una siku mbili za kukaa ndani bila kupata utetezi wa
Kwa hiyo kwenye zile siku mbili, na maana yake kama ni saa 48 unaambiwa saa 24 ondoe.
unaondoka na mahakama saa 72 sasa.
Kwa hiyo maana yake ina stop pale. Jumamosi na Jumapili hazihesabiwi.
Zinaendelea kwa masaa, kwa sababu yanaendelea na yeye yuko ndani, isipokuwa sasa kisheria mahakama haipo kazini, unampeleka mahakama ipi?
Kwa hiyo inakuwa
Na yeye kama mtu ambaye ana mamlaka hayo atapata utetezi, anasema ni kweli nimepitiliza masaa ya kukaa naye huyu mtuhumiwa, lakini ningempeleka wapi? Jumapili na Jumamosi mahakama hazifanyi kazi.
mahakama zifanyi kazi.
Hilo nchini wetu limekuwa kwa muda mrefu sana.
Ni kweli kabisa, changamoto hiyo. Ali, haki za mtuhumiwa, mtu anapokamatwa ana haki zake za msingi. Miongoni mwa ndio hiyo kufikishwa mahakamani kwa haraka iwezekanavyo. Haki gani nyingine muhimu ambazo mtuhumiwa atakazo anakuwa nazo?
Haki za mtuhumiwa, tukianza kwa hatua za mwanzo kabisa ili mradi tuelewe vema, mtu tu anapotakiwa akamatwe, cha kwanza mkamataji yule anapewa wajibu ambao unakuwa haki ya mtuhumiwa kujua jina na cheo cha anayemkamata, hususan akiwa ni polisi, na sababu za kumkamata, kwamba unataka kunikamata nitajie jina lako na cheo chako. Hususan mapolisi wanatakiwa waonyeshe vitambulisho vyao ili tuwajue kwamba ni wafanyakazi, kwa sababu muda mwingine huu ukamataji hufanyika pasina kuwa na uniform, zile sare zao. Lakini pia anatakiwa aseme sababu ya kumkamata huyu mtuhumiwa, na sheria inaelekeza wazi kama pasina ya kufanya hivi hakuna mtu yote anayeshurutishwa kukubaliana na ukamataji wote, kwa sababu tukizungumzia katika mazingira ya uhalisia kuna watu wanatekwa nyara. Sasa ukikubali kila anayekukamata kwamba ni polisi ukategemea atakupeleka, maana yake unaweza ukatekwa nyara na kadhalika.
Ukatekwa nyara
Hiyo ni haki ya kwanza. Lakini haki ya pili ni haki ya kuelezwa haki zake. Anatakiwa huyu aliokamatwa, hususan hii inatokea sana akifika kituo cha polisi, aelezwe haki zake kabla ya kuzungumza neno lolote au kabla ya kupewa amri ya kutenda jambo lolote. Sheria inasema wazi kwamba huyu mtu hatakiwi kuamrishwa kufanya jambo lolote isipokuwa baada ya kuambiwa haki zake. Hizi haki sasa zinatengeneza msingi wa maelezo yetu, ni pamoja na haki ya kuambiwa kwamba una haki ya kukaa kimya. Hiyo ni haki ya msingi.
anapokamatwa pale.
Una haki ya kukaa kimya. Kama lolote utakalokuuliza hauna uelewa nalo na hulazimishwi kujibu. Lakini katika uhalisia wa kiutendaji tunaona mapolisi wenzetu mara nyingi
Sasa akikaa kimya uwezi labda anaweza kwamba wewe umeiba kitu fulani, ndio. Sasa ndio, akikaa kimya sasa hapo ataandika vipi?
ukiambiwa umeiba kitu fulani katika jibu la ndio au hapana, huenda majibu yote yakawa si sahihi. Yaani katika jibu la ndio si sahihi na hapana si sahihi. Kuna jibu la maelezo, hautakiwi kujibu. Kwa sababu kuna maswali tunakuwa sheria tunasema leading questions. Leading questions zinatengeneza majibu ya anayetaka jibu, ila so jibu la anayeulizwa. Lakini unatakiwa uulize swali ambalo huyu mtu atatoa jibu kulingana na yeye uhalisia wake.
Atoe maelezo.
Nikikuuliza tu wewe mwanamke au msichana, hakuna jibu katika hilo. Si ndio? Kwa sababu wewe nikikuuliza utanijibu mimi ni mwanaume, lakini mwanamke au msichana ni aina mbili ya watu tofauti wenye jinsia moja. Hiyo ndio tunachokimaanisha hapa.
Asante sana.
Yeah. Labda pia tu kwa ipo haki nyingine kubwa sana, ni haki ya kupata dhamana.
Mloe, maeneo mengine haki nyingine ni zipi? Na
Ni haki ya kikatiba kabisa, na katiba inasema wazi kwamba kila raia atakuwa huru, atakuwa huru kwenda sehemu yote anayoitaka katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila kuvunja mipaka na sheria Na sheria zilizopo. Kwa hiyo kitendo cha kukamatwa na kuwekwa kizuizini, manake katiba tayari pale haki yangu ya katiba inakiukwa. Kwa hiyo mtenda kosa yote ama mtuhumiwa yoyote ana haki hiyo ya kikatiba. Sasa sheria sasa zimekuja kuainisha kwamba kuna baadhi ya makosa hayana dhamana.
Dhamana. Kimfano ni yapi? Hebu tusaidie, ni yapi?
Kwamba kwa mfano mtu aliyetenda kosa la kuua kwa kukusudia, kuua kwa kukusudia kwa maana ya mada, kosa hilo ukituhumiwa kwa kosa hilo ni kosa lisilokuwa na dhamana. Yako makosa kwa mfano kosa la uhaini.
Uhaini
Ukitenda kosa la uhaini halina dhamana, na moja ya
dhidi ya jamii
Na uhaini kwa lugha nyepesi ni ipi hapo?
makosa ambayo
Unaweza kuwa umetumia msimamo
uhaini ni kile kitendo cha kujaribu kumpindua ama kumpindua kiongozi wa nchi, kiongozi mkuu wa nchi. Kwa mfano kwa hapa Tanzania, ukitaka kumpindua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania utakuwa umetenda kosa la uhaini.
la uhaini. Okay. Kwa hiyo hilo na yenyewe ndo halina dhamana.
Nafikiri hilo halina dhamana. Na makosa mengine kwa mfano wizi wa kutumia silaha nyakati za usiku, nayo
Kosa mengine, makosa mengine hapo kwa maana gani? Hebu tumie. Kwa hiyo ukitumia silaha mchana ina dhamana, usiku haina dhamana.
ina dhamana, usiku haina dhamana kwa sababu ya mazingira.
Kwa nini bwana wanasheria? Hebu tuseme. Kwa nini?
Silaha ndogo ambayo inatazamwa kama ndogo, kwa mfano kisu tu, nikikitumia usiku wakati wa giza nene ni tofauti na nikikitumia mchana. Madhara yake yanaweza yakatofautiana, kwa sababu usiku kwamba sioni chochote, kwa hiyo uwezo wangu kujihami na kujitetea unapungua, tofauti na kikitumika mchana na kuna mwanga wa kutosha na naweza nikajihami, lakini pia naweza nikapata usaidizi hata wapita njia. Ila usiku kwa sababu mazingira ni hatari zaidi, unyang'anyi wa kutumia silaha usiku ukafanywa kuwa kosa lisilokuwa na dhamana. Alafu
Na silaha ni silaha yoyote, hata ya moto, hata mchana akitumia mchana, akitumia bastola.
hata uwe wembe, hata uwe wembe unakutana na zama hii kwamba utakosa dhamana kama umetenda na kutumia bastola usiku, ila mchana unaweza ukapata dhamana.
Bastola akitumia mchana.
Lakini pia mara nyingine mahakama kwa utashi wake zimekuwa zikiangalia mazingira ya utendaji wa kosa, na hapo wanaweza kukunyima dhamana. Kwa mfano, umetenda kosa linaloudhi sana jamii husika. Kwa mfano, hapa Dar es Salaam kulikuwa kuna hii kesi inaendelea Buguruni maarufu Scorpion.
Scorpion.
Yule mtu alipata taarifa zake zilisambaa sana kila sehemu, kwenye redio, magazeti, mitandao ya kijamii. Sasa mahakama yenyewe inaweza ikajiridhisha kwa utashi wake kwamba huyu mtu kutokana na jamii ilivyomchukulia, ama yule mama wa Morogoro aliyemhifadhi mtoto ndani mpaka mtoto akapata ulemavu wa kudumu, jamii ilivyomchukulia kwamba tukimrudisha uraiani kwa kweli huyu usalama wa maisha yake utakuwa
Anaweza akadhurika kawa
Unakuwa mdogo.
hatarini.
mdogo.
Kwa hiyo ili kulinda usalama wake wanasema basi kwa sasa tunaizuia dhamana yake kwa sababu ya usalama wake mwenyewe binafsi.
Usalama wake.
Kwa hiyo dhamana hiyo ni haki kubwa sana ya
Mwanasheria, kuna swala tunasikia kwamba dhamana inaweza ikatolewa hata ngazi ya kituo. Inakuwaje mtumia anaweza taratibu zipi anatakiwa zifuate ili aweze kupata dhamana ngazi ya kituo?
dhamana inaweza ikatolewa katika ngazi ya kituo cha polisi endapo shauri hilo halijafikishwa mahakamani bado, kabla ya yale masaa ambayo yameruhusiwa kisheria kushikiliwa katika kituo cha polisi. Pale polisi, mkuu wa kituo cha polisi amepewa mamlaka ya kutoa dhamana na kumwachia mtuhumiwa. Lakini swala hilo likishafika mahakamani, kituo cha polisi ama polisi inafungwa kisheria, haina mamlaka ya kutoa dhamana.
Lakini okay. Na
Mamlaka zinahamia upande wa pili.
taratibu za ndugu jamaa wakitaka kuomba hiyo dhamana wanatakiwa wafanye nini?
Dhamana kama haki,
Kwa ngazi ya kituo cha polisi tu.
dhamana kama haki ya kimsingi ziko namna mbalimbali ambazo unaweza ukaomba kuweza kumdhamini yule mtuhumiwa, na zipo aina tofauti tofauti za utekelezwaji wa tendo lenyewe la kutoa dhamana. Kwa mfano, katika ngazi ya kituo, dhamana ambazo zimezoeleka mara nyingi ni zile za kumdhamini mtuhumiwa kwa barua. Kwa mfano, unatoa barua ya mtendaji ama hata mjumbe wa nyumba kumi, mara nyingine inakubalika, ama kutoa kitambulisho cha kazi. Sio kila aina ya kazi inaruhusiwa kisheria, wanataka zile kazi zinazotambulika, na mara nyingi imekuwa watumishi wa umma, kwa sababu mtumishi wa halmashauri inafahamika, halmashauri iko hapo, lakini sio kampuni.
Tambulika na serikali.
Wengine makampuni ya kwenye mifuko tu, anatumia kitambulisho chake, kumbe hilo kampuni huwezi kuipata mahala popote mpaka umkamate yeye.
Yanakwisha ya
Kwa hiyo za aina hiyo zimekuwa zikifanyika katika vituo vya polisi. Lakini aina zingine za dhamana, kwa mfano za kuweka mali isiyohamishika, zile zinatolewa kuanzia ngazi ya mahakama, kwa sababu mahakama ndio ina mifumo Ya kuweza kuwa na hizo mali, kwa mfano hati ya nyumba ama mara nyingine dhamana ya fedha.
pesa. Fedha.
Mahakama imekuwa ikitunza hizo fedha kwa ajili sasa, endapo yule ambaye anadhaminiwa atatoroka, basi kila ilichokiweka kama dhamana kitatumika kuweza kusaidia jeshi la polisi kuweza kumtafuta mtuhumiwa endapo atakimbia. Ndio maana nzima ya msingi wa dhamana ya milioni 3, milioni ngapi
Hao ndo msingi mzima unasikia sijui dhamana ni milioni 3, milioni 4. Kwa hiyo ni kwamba kesi kama imeenda ikaisha, labda akatuhumiwa, kafungwa, ile pesa inarudishwa.
inarudishwa.
Akitoroka ndo inatumika
Akitoroka tu inatumika.
na yule alimdhamini, mustakabali yule alimdhamini.
Na
Kama akitoroka.
Ya, kimfano mimi nimemdhamini bwana Y, alafu ana kesi yake, kwa bahati mbaya akatoroka. Na nimetoa milioni, niambia dhamana yake ni milioni 5, nimetoa milioni 5 kumdhamini bwana Y, lakini katoroka.
Wewe
Je, kesi inageuka na kwa kwangu?
Kimsingi ile pesa uliyoiweka huwa hailengwi sana kutumiwa kama wewe upo, kwa sababu wewe ukiwepo utaisaidia mamlaka husika hususan polisi kumpata yule, kwa maana kwamba ili mtu huyo umdhamini kwanza lazima muwe mna uhusiano wa namna moja au nyingine, kwa maana unamfahamu kiwango cha kwamba tukimuhitaji unaweza ukatufikishia. Sasa kama wewe upo na yule mtu amepotea na ile pesa ipo, ile pesa itabaki kuendelea kuwa kama bondi, lakini wewe tutakushikilia na wewe utatuelekeza yule alipo, na kama yule hayupo basi sisi tutajua namna ya kudili na wewe, kwa sababu kuna mazingira kama hapa kuna kosa limesema kumzuia polisi kufanya shughuli zake, lakini pia kumhifadhi mhalifu ni kosa kisheria, sawa eh? Yaani kutengeneza mazingira kumkinga mhalifu asipate adhabu ya kisheria ni kosa.
Sasa imetokea ametoroka.
Sasa wewe utakuwa ni miongoni, kutoroka kwake itakuwa ni maneno yako ya kijamii, lakini kwenye macho ya kisheria sisi tutakutathmini wewe kama umemkinga yule kupata adhabu ya kisheria, kwa sababu ulikuja na uliahidi kwamba tukimhitaji tutampata. Kwa hiyo hilo ni kitu ambacho hakiwezi kuwa kama ni utetezi kwamba ametoroka, kwa sababu kama ungelijua hauna uwezo wa kumlinda kiwango cha kwamba tukimhitaji tunampata, tusingelikupa dhamana. Ndio maana hata alipokuwa anasema msomi Mloe hapa alizungumzia katika minajili hiyo, lakini ukija kwenye minajili ya polisi wanasema mtoto ambaye yupo chini ya miaka 15 anatakiwa aje mzazi wake, mlezi wake au mtu anayemsimamia kimaisha ili aweze kupata dhamana, kwa minajili ya kwamba chini ya miaka 15 sheria inakutambua kama ni mtoto. Sasa tunamhitaji yule ambaye huyu ndio anampa miongozo ya maisha ili yeye atatusaidia huyu kwa kumpata kwa mazingira tofauti, si ndio? Ndio hapo tunapokuja kujenga hii misingi.
Asante.
Lakini kwa kuongezea, bado kuna haki nyingine ya msingi sana kuizungumzia, haki ya mtu kuto kuteswa akiwa mikononi mwa polisi. Hili swala tunalizungumza wazi kwa sababu ni mara nyingi sana imekuwa kama kawaida, na watu wengine huhisi kwamba ni miongozo ya kisheria kwamba polisi anatakiwa awe anampiga mtuhumiwa, sawa eh? Akiwa pale polisi, aidha kwa kumpiga ili atoe ushahidi fulani, au aidha kwa kumpiga tu ili mradi amuone kwamba polisi sio mtu wa mchezo mchezo. Kimsingi polisi ilipaswa iwe sehemu kama nyumba ya ibada. Mtu anatakiwa ajikimbize pale. Kama ulishawahi kuona mazingira mwizi anakimbizwa alafu anakimbilia polisi, ule ndo msingi. Kwa maana kwamba wananchi wenye hasira kali kama inavyotafsiriwaga wana uwezo wa kutoa adhabu kali kuliko polisi ambao wamewekwa kwa ajili ya kulinda ulinzi wa mali na
Kusimamia. Iwapo imetokea mtuhumiwa amepigwa na wale wanaoitwa wananchi wenye hasira kali akakimbilia polisi, ana haki ya kupata matibabu inakuwaje?
katika haki za mtuhumiwa, haki ya kupata matibabu nao ni moja ya haki zake za
pata matibabu ipo
Kwa hiyo hata
kimsingi.
wazi.
kituo cha polisi kitasimamia kwenda matibabu yake, au ndugu ndo ataambia jamani, mtu anayemdhamini hapa aende akampe matibabu afu tunarudi.
Hapana, kwa sababu yule mtu anakuwa katika mikono ya jamhuri.
Taratibu zinakuwaje?
Jamhuri,
Jamhuri ndio inawajibika moja kwa moja kwa matibabu ya huyo mtuhumiwa, kwa sababu bado yuko mikononi mwao.
Asante mtazamaji.
Na mara nyingi unakuta bado kuna uchunguzi unaendelea. Kwa hiyo wakisema kwa sababu ameumia ndugu akamtibu, inaweza ikaharibu mwenendo wa uchunguzi na vitu kama hivyo.
mfumo mzima wa uendeshaji wa
Kwa hiyo jamhuri yenyewe itaendelea kufanya gharama hizo za matibabu mpaka anapona.
Na mtazamaji, natumai utakuwa na maswali, ufafanuzi wa mada yetu ambayo tumekuwa tukijadili hapa. Tupigie simu kwa namba ambazo zitaanza kuonekana katika kioo cha runinga yako. Utakaposikia nimepokea simu yako, usisahau kupunguza sauti ya television ili tuweze kusikilizana vizuri, na tunaomba sana tujikite katika mada yetu hii tunayoijadili. Tunazungumzia haki yako unapokamatwa katika makosa ya jinai. Basi tujikite katika eneo hilo. Tuje katika swala zima la upekuzi. Taratibu za upekuzi zinakuwaje?
Sawa. Baada ya huyu mtu kumuona kwamba ametenda kosa, Amekamatwa, amefikishwa kwenye chombo cha usalama hususan polisi. Sasa polisi wamejiridhisha kwamba huyu mtu tuna mashaka na kwamba ametenda, ndio maana amekamatwa, aidha kwa wao au kwa kupitia raia na walinzi wengine wa amani. Mkuu wa kituo cha polisi ana mamlaka ya kutoa hati ya kwenda kufanya uchunguzi, na uchunguzi katika makosa ya jinai unafanywa na polisi pekee katika makosa ya jinai, lakini bado sheria hii haifungi vifungu vya sheria nyingine ambapo unakuta kuna tume zinaundwa maalum kama tume ya sasa hii kwenye sheria hii ya sasa inawika kwamba ya upambanaji na madawa ya kulevya, kuna tume maalum imeundwa mamlaka nilikuwa namaanisha mamlaka imeundwa kwa ajili ya kufanya haya mazingira ya uchunguzi na upelelezi wa kutosha, kwa maana kwamba inawezekana katika mamlaka ile wale wote wasiwe ni mapolisi, lakini mamlaka imepewa nguvu kwa mujibu wa sheria kufanya lile swala.
Mamlaka.
Hasa kwenye huu upekuzi una taratibu zake. Kwa baada ya kupata hii hati ya upekuzi, hususan tukizungumzia huyu mtu alokamatwa na polisi, kwa hiyo ile hati inapotoka, polisi ambao mara nyingi huwa ni wamebobea kwenye taaluma hiyo ya upekuzi, kwa sababu si polisi wote, ingawa polisi yote anaweza akaja, uwezo ukasema wewe hujabobea, lakini kwa minajili ya ufanisi na weledi wa kazi, kuna polisi ambao wamebobea katika swala hili. Ukienda hata vituo vya polisi unawakuta wao wako specialized kufanya hivyo. Hupewa hii kazi ambapo wanaenda eneo la tukio, kama ni tukio, wanaweza kuingia kwenye nyumba, kwenye ofisi yoyote au hata kwenye gari na wakafanya huu upekuzi, lakini kwa masharti ya wanatakiwa wawe na mashahidi wa kushuhudia huo upekuzi, lakini huo upekuzi unatakiwa uwe wa wazi, kwa maana kwamba wale mashahidi, yule anayepekuliwa na yule polisi wanatakiwa wapekue kwa pamoja, kwa minajili ya kwamba ikiwa nimeingia ofisini kwako hapa, nimekuja nimechukua hili faili, natakiwa niseme haya jamani, nachukua hili faili nalifungua sasa, tumekuta penseli, wote mmeona penseli, nalifungua sasa. Lakini isiwe kwamba umeweka mgongoni huku umepekua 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 umerudi, nimekuta bange tatu, nimepekua umepekua, madawa ya kulevya. Huo unakuwa hauko wazi. Kwa hiyo utaratibu umeelekeza, na mara nyingi tunaona mapolisi wanafanya hili, lakini ni mara chache kwa wale ambao weledi ni mdogo au labda wamegafirika, lakini kugafirika kwenye sheria sio defense. Ila nilikuwa nadhani msomi Mloyo anaweza akaelezea mazingira ya muda
Kwenye
Labda tu niongezee tu hapo kwenye upekuzi.
na
Sheria ziko wazi sana. Ukiangalia sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai inasema bayana kabisa kwamba upekuzi ni lazima ufanyike wakati wa mwanga wa kutosha, kwa maana kwamba kabla ya giza kuingia ndio upekuzi unatakiwa ufanyike hapo. Lakini tumeona siku za karibuni
Kwa hiyo maana yake kwamba ikishafika usiku uruhusiwi kufanyia upekuzi.
sasa sheria imeeleza vizuri sana. Sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai inasema kwamba endapo kutakuwa kuna ulazima wa kufanya upekuzi usiku, ni lazima wapate amri ya mahakama. Polisi kama polisi peke yao kisheria hawawezi kumpekua mtu usiku, lakini kiuhalisia tumeona wanafanya upekuzi, inafanyika upekuzi usiku.
yanafanyika.
Kwa sasa kwa upande wa mkosaji, kwa maana ya mtuhumiwa, kwake kuna baadhi ya mazingira yanajengwa na hawa ambao wamepewa mamlaka ya kufanya uchunguzi, kwa maana ya polisi, kumsaidia kuto kumtia hatiani baadaye, kwa sababu kile unachompekua na kumkuta nacho usiku, kesho mkienda mahakamani anaweza akakileta kama kipingamizi kwamba bwana, sikubaliani na nilichokutwa nacho kwa sababu nilifanyiwa upekuzi usiku.
Naam.
Wakirudi kwenye sheria wanasema nini? Upekuzi lazima ufanyike wakati kuna mwanga wa kutosha.
Ufanyike.
Kweli.
Kabla ya kuendelea zaidi, naona kuna mtu anapiga simu, tumsikilize afu tutaendelea na mjadala. Halo.
Halo,
Karibu sana mtazamaji, ni ndugu nani unapiga simu toka wapi?
napiga simu kutoka Dodoma.
Naam, karibu sana.
Naitwa Chama kutoka Mnata, napiga simu kutoka Dodoma Ongoro.
Karibu, endelea tusikie swali, maoni au mchango.
Mimi nina swali. Swali langu ni hivi. Nina swali. Swali langu ni hivi, nilikuwa nasafiri, labda la maelezo samahani kidogo. Nilikuwa nasafiri naelekea Tanga, nilipofika Morogoro akaingia polisi. Baada ya kuingia ile polisi akakagua mule ndani, baada ya hapo akanishusha. Baada ya kunishusha, fika chini akanionyesha picha, akaambia unaona hii picha? Hii picha sio ya kwako? Ndio swali aliloniuliza.
Nikamwambia mimi hiyo sio picha yangu. Akasema hii picha ya kwako. Kwanza sasa upo chini ya ulinzi, tunaelekea kituo cha polisi. Anasema wewe unatuhumiwa umeiba kompyuta na hii ni picha yako. Na pale pale tu katika macho tu ya kawaida yoyote ukimuuliza nilikuwa sifanani na ile picha. Walichokifanya wakanishusha na mizigo, sikuwa na mizigo mingi, nikachukua tu begi yangu tukaelekea kituo cha polisi. Sasa swali langu, katika mazingira kama hayo, hebu niambie, na mimi ni raia tu wa kawaida kama hivyo nilivyoelezea, sheria imekuwa pungufu kidogo, anakulazimisha bana, sasa hivi tunaenda kituo cha polisi, hakuna cha nini wala nini. Niambie katika mazingira kama hayo naweza nikafanyaje ikitokea siku nyingine?
Haya, asante sana, shukran sana kwa wamelisikia mawakie wanasheria hapa watakufafanulia juu ya sakata lako. Natumai imeweza kulipata vizuri. Na hebu mfafanulie hilo alafu tuendelee na swala zima la upekuzi. Bwana Mloe.
Yeah, asante. Yeah, nilikuwa nazungumzia upekuzi lakini tuliangalia pia na alilosema ndugu yetu wa Dodoma kwamba amekamatwa akiwa safarini kuelekea Tanga. Kama alivyosema hapa mwanasheria mwanzoni kwamba unapokamatwa kwa kutuhumiwa kutenda kosa, wewe sio mkosaji. Kwamba wewe ni mtuhumiwa tu. Ni mahakama pekee ndio kisheria na kikatiba imepewa mamlaka ya kusema kwamba wewe ni mkosaji baada ya kusikiliza mazingira yote na ushahidi na kujiridhisha.
Ni mkosaji. Bwana Mloe, naomba nikusimamishe kidogo tupokee tena simu nyingine afu tuendelee, maana hizi zikikaa sana zinaweza zikakatika. Halo.
Hello.
Karibu sana mtazamaji, ni ndugu nani, unapiga simu toka wapi?
Naitwa Yohana, piga simu toka Segerea.
Karibu sana.
Hello.
Karibu.
Tunakusikia, endelea, uliza swali, maoni au ushauri.
Okay, mimi nilikuwa na maswali kama mawili.
Ndio.
Je, ukamataji una muda maalum au una kikomo cha muda wa ukamataji? Yaani kana kwamba kwa masaa ya usiku mtu anaweza akamatwa kwenda kukamatwa. Halafu la pili ni hili ambalo mtuhumiwa ana haki ya kuwa na mwanasheria au mtu wa karibu wakati anahojiwa, lakini tumeshuhudia walinzi watuhumiwa wanahamishwa au wanaachwa wanasheria wao wanafanya nini? Sasa je, hili likoje kisheria?
Haya, asante sana. Shukrani sana Bwana Yohana. Na namba za simu zitaonekana katika runinga yako Bwana Moses, wekee tena namba kwa wale ambao hawajaipata vizuri ili waweze kutupigia hapo baadaye. Naam, endelea bwana.
Yeah, kwa hiyo nilikuwa nalisema hilo kwamba mtuhumiwa yoyote atachukuliwa kwamba si mkosaji mpaka mahakama itakapotamka kwamba kweli ametenda hilo kosa. Kwa hiyo nafikiri hili la ndugu yangu wa Dodoma naweza nikalijibu sanjari na swali la kwanza la Yohana kwamba ukamataji unafanyika muda wote na mahala popote. Pale tunapotolewa kwamba ama inashukiwa umetenda kosa, uwe mahala, hata mahala pa ibada unaweza ukakamatwa. Hata uwe mazingira gani utakamatwa muda wowote, iwe mchana iwe usiku utakamatwa. Isipokuwa tu katika kufanyiwa upekuzi ndio sheria kidogo imetengeneza mazingira tofauti kufanyiwa upekuzi. Lakini pia ile la pili la kwamba mtuhumiwa ana haki ya kuwakilishwa na mwanasheria wake, wakati anazungumzia haki za mtuhumiwa alizungumza kwamba una haki ya kukaa kimya, kwamba chochote utakachokizungumza kitachukuliwa kama ushahidi dhidi yako. Sasa wewe unataka uwakilishwe na mwanasheria, itumie haki yako ya kukaa kimya vizuri. Una wajibu wa kumwambia sipo tayari kutoa maelezo yoyote mpaka mwanasheria wangu afike. Sipo tayari kwenda kufanyiwa upekuzi nyumbani kwangu mpaka mwanasheria wangu afike.
Mpaka mwanasheria wangu.
Haiwezi kutafsiriwa kwamba umemzuia polisi kutekeleza wajibu wake.
Hapana, ni haki yangu kikatiba. Haki ya kupata uwakilishi wa mwanasheria ni haki ya mtuhumiwa yoyote, na haki ya kuelezwa kosa, kwa sababu kwenye makosa jinai, liwe kosa la jinai, ni lazima lionekane kabisa mahususi kwamba natuhumiwa kutenda kosa la wizi kinyume na kifungu fulani cha sheria. Lazima kuwe kuna kifungu. Sasa anaweza kutafsiri kile ni mwanasheria. Kwa kama una mwanasheria utasema kabisa kwamba nina mwanasheria wangu, mpaka afike nitatoa maelezo, kwa sababu haki ya kukaa kimya ni haki yako. Na mara nyingine wale watu wanaokamatwa na kujaribu kutumia haki yao ya kikatiba ya kukaa kimya, kutokusema chochote, wamekuwa wakipigwa.
Wakiteswa ili wakiri kosa. Ikija ikithibitika wakati wa mwenendo wa kesi, kwa sababu kesi ya jinai ina hatua mbalimbali. Hapa tuliangalia hatua ya kwanza hiyo ya kukamatwa.
Toa ya mwanzo.
Zipo hatua nyingine za kufanyia upekuzi, ni sehemu ya uchunguzi unaendelea.
Uendeshaji wa
Shauri linapoanza mahakamani kusikilizwa, kuna taratibu zake.
ufunguaji wa shtaka
Sasa ikifika kipindi cha kutoa ushahidi, kwa mfano, endapo mimi nililazimishwa nikiri, nikubali jambo fulani ili nisitumie haki yangu ya kukaa kimya, wakati wa utoaji ushahidi ukitumika ushahidi ule ambao niliutoa kwa shuruti kubwa, nitasema nililazimishwa kutoa ushahidi, nilipigwa sana, niliumizwa sana, ili niepukane na mateso hayo, kwa sababu na mimi binadamu, nina nyama, nikakiri kwamba nimetenda kosa, lakini kiuhalisia nilitoa na nilikubali kutenda kosa kwa shuruti kubwa sana.
Hiyo haiwezi kusababisha sasa shauri likarudishwa tukaanza upya tena upelelezi.
Kwa hiyo ndio tunarudi huko nyuma, litarudi katika hatua za awali, kwa sababu ule ushahidi utakataliwa na mahakama.
toa za mwanzo
Watasema ushahidi haujitoshelezi kupokelewa kama ushahidi halali wa mahakama. Na niseme tu kwamba mifumo yetu ya uendeshaji mashauri katika mahakama zetu katika nchi hizi za Jumuiya ya Madola, nchi nyingi za Commonwealth ambao tunafuata mfumo unaitwa adversarial system. Sijui Kiswahili chake fasani nini. Adversarial system ni mfumo ule ambapo mahakama haifanyi kazi ya kujaribu kupata ushahidi moja kwa moja. Nchi za zinazofuata mfumo mwingine unaitwa inquisitorial, nchi kama Marekani, nchi kama Ufaransa, mahakama ni sehemu ya kuwezesha kesi kuisha.
inasikiliza inquisitorial Burundi
Sisi huku mwenye wajibu wa kuthibitisha kesi ni jamhuri kupitia, sasa hivi tumeona mwanasheria mkuu anaendesha mashtaka mengi sana, lakini kabla ya kuwa na sheria hii ambayo inawaruhusu wanasheria wa serikali kuendesha makosa ya jinai, zamani mwendesha mashtaka alikuwa na kazi hiyo kubwa kama ilivyo bado kwenye mahakama za chini. Yeye ndo ana wajibu wa kuthibitisha lile kosa pasipo shaka, na mahakama itamsikiliza tu kwa sababu ya mfumo wetu tunaotaka. Lakini ingekuwa ni mfumo wa inquisitorial, huyu jaji ama hakimu anasikiza hilo shauri angeuliza hata maswali ya kuweza kuweka maswala bayana. Sasa huku kuuliza maswali kumeachwa upande wa pili tu wa utetezi. Kama na wakili basi atafanya kazi ya kuuliza maswali kwa sababu ya mfumo wetu. Na hii mifumo yetu kwa kweli mimi nasema kabisa sio mifumo bora, kwa sababu inasababisha sana kesi kuchelewa.
nake kupotea.
Zinachelewa kesi za jinai sana kwa sababu ya mfumo wetu wa kimahakama.
Okay.
Unaenda leo unasema nairisha kesi kwa sababu upelelezi hujakamilika. Ningekuwa kwenye mfumo huu mwingine wa nchi hizo nyingine unazosemea, wangeuliza kwa nini? Kwa nini unachelewesha? Nini kinapelekea uchunguzi usikamilike kwa wakati? Na kutoa hata deadline kabisa. Ikifika tarehe fulani hujaleta ushahidi nafuta hii kesi. Lakini kwenye mfumo wetu mahakama inabidi ikae tu kimya, isikilize upande huu, isikilize upande huu, baadaye itoe maamuzi.
Nitoe maamuzi. Na huyu jamaa wa Dodoma anayesema ameshushwa lakini ngoja kwanza nipokee simu hii afu tutakuja kuna. Naona kuna swali moja kama bado hatujajibu vizuri.
Sawa, hilo tunarudia.
Halo.
Hello?
Karibu sana mtazamaji, ni nani wapiga simu toka wapi?
Yohana nirudi tena.
Oh, Yohana umerudi, karibu tena.
Okay, asante. Mimi nakwenda hapa kwenye swala la upekuzi hapa. Sasa nafikiri ile hati, sina hakika, lakini mwanasheria atasaidia. Hati inabidi ya sisi kitu anachoweza kukikagua, kukipekua. Sasa lakini unakuta watu wanapinga kusema na vinginevyo tutaka kutia mashaka. Kwa hiyo sijui hii ikoje hii hapo watueleze.
Okay.
Asante sana.
Shukrani sana Yohana.
Sawa, kwa kuanza na kumjibu yule ndugu yetu ili tumalizie wa Dodoma kuhusiana na polisi kusimamisha gari kuingia na kumchunguza.
Naam.
Sheria ya Kiswahili kidogo utanisaidia kaka kama nitakuwa nimepolea, ni Police Force and Auxiliary Service Act inatoa mamlaka au haki ya polisi kusimamisha gari na kulichunguza ikiwa sambamba na sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai pale ambapo itaitilia shaka. Kwa hiyo polisi anapolisimamisha gari lako au gari lenu likiwa ni binafsi au ni la jamii, jumuiya,
Kwa ujumla naona kwamba yeye kashushwa, kafananishwa. Je, haki yake ya kuendelea na safari inakuwaje? Je, polisi wanalazimika sasa kumtafutia tena usafiri wa kuendelea au la?
kwenye kumtafutia usafiri wa kuendelea inawezekana ikafanyika kwa maana kwamba kuna mazingira ya kusema kwamba mimi hapa nimeingia hasara ambayo siwezi kuifidia mwenyewe, na wale polisi ikiwa kweli walifanya kwa nia ovu ya kulenga kwamba wamcheleweshe.
Lakini ikiwa polisi pia naye alitenda kwa nia njema akiamini huyu ndiye ambaye siye, sheria imeelekeza tu anapaswa amwachie. Kuhusiana na swala la kumrejeshea kama alivyokuwa, bado sheria haikuelezea, kwa sababu yeye alitenda kwa ajili ya kulinda amani na aliamini huyu ndiye na huyu siye. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo sheria imeliweka wazi pia.
Asante sana. Na kwenye
Labda pia kwa kuongezea, pia na mazingira ya askari mwenyewe kufanya kazi yanatazamwa. Huyo askari aliyemkamata alikuwa kwenye zamu, alikuwa kazini siku hiyo.
mwanasheria mtufafanulie hapo.
Kwa hiyo kama hakuwa kazini amemkamata ni kesi tofauti na akiwa kazini.
Kwa hiyo
Maana hii imeonekana katika utendaji, mara nyingine unakuta askari hayuko zamu siku hiyo, anavaa uniform yake, anaamua kuvamia vibanda vya gongo, anakamata sijui na nini na nini. Mara nyingi kesi hizi zinaharibika sana kwa sababu wale nia ya kwenda kukamata pia inatazamwa, nia yake ilikuwa ni nini wakati anaenda kumkamata.
Lakini polisi tunajua anakuwa mtumishi wakati wowote.
Lakini ndio, lakini kuna baadhi ya mazingira wanatazama pia mazingira ya utendaji kazi wakati tukio lilikuwa linafanyika.
Okay.
Yeah.
Asante. Na kwenye hati ya kuandaliwa Bwana Yohana swali lake lingine aliporudi.
Alizungumzia kwamba unapoenda kukamata kwa hati lazima iseme unaenda kupekua nini.
Kupekua nini?
Na nafikiri hili liko wazi tu, ni utendaji katika upekuzi wa makosa ya jinai. Wanapoenda kufanya upekuzi nyumbani, wanakuwa na lengo la awali kwamba tunaenda kupekua kitu fulani, lakini wakienda wakikutana na kitu kingine ambacho pia si kitu halali au kinatiliwa mashaka, kwa sababu ni jukumu lao kuona kwamba watu hawatendi makosa ya jinai.
Tia mashaka. Watapekua
Kwa mfano, unakuja kupekua kwangu labda kumetokea wizi wa kompyuta kwa mfano. Polisi ametoka alikotoka anakuja kupekua aone kama nina hizo kompyuta. Anafika pale anakutana na bangi. Maana yake anakutana na kosa jingine, kwa sababu kuwa na bangi ni kosa la jinai.
Ni kosa.
la jinai kwa sababu haijawekwa kwenye hati
Kwa hiyo hawezi kuacha bangi kwa sababu alikuwa anatafuta kompyuta. Sana sana yataongezeka makosa. Kesi ya kompyuta itaendelea na kesi mpya itazalishwa kwamba nimekutwa na bidhaa ambayo inatiliwa mashaka ama sio halali kwa mujibu wa kisheria.
Kwa hiyo haina umuhimu.
Kwa hiyo chochote kile wakati wa upekuzi wakikutana nacho ambacho anatilia mashaka ni dhahiri utakamatwa na kesi nyingine itakuja juu yake.
na ni halali polisi kutilia shaka na kukichunguza chochote atakachokukuta kwako. Kwa hiyo sisi kwamba amesema hichi anachunguza hiki, ni wazi, hiyo iko sawa.
Okay. Natumai Bwana Yohana utakuwa umepatiwa ufafanuzi. Kama unaona kuna jambo jingine, naona muda na wenyewe unakimbia, basi tupigie tena ili tuweze kuuliza kama utakuwa hujaelewa vyovyote vile. Jinsi ya kufanya upekuzi haraka haraka hii. Tulikuwa tumeanza kuitazama hiyo. Bwana Mloe nikakukatisha pale. Kwa umeshamaliza kuhusiana na namna gani upekuzi unavyotakiwa ufanyike, ukatuambia ni kwamba lazima kabla jua halijakuchwa. Na je, wakati wa upekuzi ndugu au naweza na mimi nikaita mashahidi wangu jamani, au nikasema nataka niwapekue na nyie kwanza kabla ya kuja kunipekua mimi. Sheria inaruhusu?
Ndiyo, sheria inaruhusu. Kuna baadhi ya pekuzi, kwa mfano kitu kinachotafutwa sio kitu kinachoonekana dhahiri, kwamba ukitazama kwa mfano redio, nitaiona redio inaonekana, lakini vipo vitu vingine vinafanywa upekuzi havionekani kwa macho. Kwa mfano kipande kidogo cha bangi, nitolee mfano wa makosa ambayo yamekuwa mepesi sana watu kupekuliwa na kukutwa na vidhibiti na vitu kama hivyo. Kipisi cha bangi hakionekani dhahiri hivi kwamba hata mfukoni kinaweza kikahifadhiwa, redio haiwezi kuhifadhiwa. Kwa hiyo kama unakosa imani na yule ambaye anakuja kufanyia upekuzi, ni haki yako pia kujiridhisha kwamba kweli huyu mtu anayekuja kunifanyia upekuzi yuko salama. Lakini pia na mazingira yanayokuzunguka ni lazima ujihakikishie. Sheria inataka unapoenda kufanya upekuzi ni lazima kwanza uripoti kwa kiongozi wa eneo husika. Anaweza akawa kiongozi katika ngazi ya kijiji, ngazi ya kitongoji, ngazi ya mtaa, hata ngazi ya nyumba kumi. Wale ndio watakuwa watu wako wa kwanza kwenda na kuripoti kwamba nakuja kupekua nyumba ya ndugu fulani,
Kwa hapo mwanausalama anatakiwa aende kuripoti pale.
lazima aende kuripoti pale.
Naam.
Akikosa kiongozi yoyote wa karibu ambaye yupo eneo hilo wakati ule, anachukuliwa jirani yoyote ili aweze kushuhudia upekuzi ule. Na kwenye zile fomu za upekuzi, zile hati ya upekuzi yenyewe ina eneo kabisa kwa ajili ya kuweza kuweka sahihi za wale walioshuhudia upekuzi. Upekuzi haufanyiki kwa kificho, kwa sababu sehemu kubwa ya makosa ya jinai ni katika upekuzi.
Kidhibiti kile kitatumika kama ushahidi. Sasa ni lazima kishuhudiwe. Yule anayeshuhudia anaweka sahihi yake na anasema kabisa nilikuwepo na nilishuhudia upekuzi ukifanyika pale ndani.
Halo?
Ndio, nzuri.
Okay, karibu tena bwana.
Asante. Mimi nilikuwa nataka kujua katika hizi haki za mtuhumiwa. Kwa mfano mtuhumiwa au amepekuliwa kwa hila au amepelekewa kosa kwa hila, yeye ana uwezo wa kufidiwa,
Asante.
yaani kudai kugeuza yeye kesi ya madai pale kwa kupotezewa muda au kwa lolote kesi itakayotokea kwa usumbufu wa aina yoyote.
Asante.
Okay. Asante sana bwana Yohana.
Asante kwa kulijibu hilo. Ni kwamba sheria imeeleza wazi hilo lipo, na hii sheria imeelezea kwamba mtu anaweza akadai fidia baada ya mahakama kumthibitisha kwamba hana hatia na ile kesi alifanyiwa kwa hila. Katika Kiingereza chepesi tunasema malicious prosecution. Ukifanyiwa malicious prosecution, maana yake ile hukumu ya kosa la jinai inakuwa ushahidi wa kwanza kwenye kosa la kesi yako ya madai au shauri lako la madai, kwa maana kwamba nilishitakiwa nikapotezewa muda kwa gharama kadhaa, ambapo kwenye hiyo kesi mimi nilishinda na hukumu ni hii. Tayari inatengeneza msingi wa shauri lako la madai ili uweze kufidiwa yale unayoyaomba. Lakini ni mpaka mahakama itakapokuja kukuthibitisha kwamba wewe kwenye hiyo kesi hauna hatia na misingi ya ushahidi wote uliotengenezwa ulitengenezwa kwa hila. Hata kama hawajasema kwamba haijatengenezwa kwa hila, lakini umeshitakiwa alafu umeshinda kesi hiyo ya jinai bila kukutwa na hatia, inakupa msingi wa kuja kutengeneza kesi ya madai.
Kwa ni kwenye kesi. Haya, asante. Halo? Halo?
Halo.
Karibu sana mtazamaji. Nani unapiga simu toka wapi?
Ni wanachama nimerudi tena.
Naam, karibu bwana Chama.
Ni kwamba hapa nimewasikiza vizuri sana pale katika utaratibu wa kukamata. Mlisema kuna haki ya kumkamatia mtu na kuna red handed.
Ndio.
Oh. Bwana Chama leo pole sana, naona sijui ni vocha imekuishia au la, lakini hatujaweza hata kupata msingi wa swali lako. Pole sana na muda ndio unakimbia sana. Labda kwa tunapokaribia kuhitimisha, nini ungependa kuwashauri? Tuanze na Bwana Ali, watazamaji wetu kuhusiana na swala zima la mwenendo haya katika makosa ya kijinai pindi unapokamatwa, mambo gani ya msingi ambayo ungependa kuwaambia wananchi waweze kuwa nayo makini?
Asante. Nadhani ushauri wangu uwe ni rejeleo, kwa maana kwamba nitakuwa na usisitizo mara kwa mara, ni kwamba wananchi au raia wa kawaida hususan wa Tanzania wenzangu, tuwe tuna utaratibu wa kujua sheria zetu, hususan zile zinazohusu maisha yetu ya msingi. Kwa mfano hizi sheria za makosa ya jinai, hususan hizi za mwenendo wa kesi, lakini na hizi zinazotengeneza makosa, ni vema tukazifahamu, kwa sababu kuna watu wana magari ila hawajui sheria za makosa ya barabarani au mwenendo wa barabarani. Lakini kuna watu wengine wana biashara lakini hawajui sheria za kodi. Sasa unakuta lile kosa upo katika mfereji wake, alafu bado haujajiandaa kama yakija mafuriko utalikabilije. Kwa ujuaji wa sheria, kuifahamu sheria, nadhani ni ushauri bora ambao mimi nataka niwape uwe msingi wa maisha yetu, kwa maana tukizijua sheria, hata polisi atakapoteleza, kwa sababu sheria inaelekeza kwamba hauwezi kumzuia utendaji wake, lakini utakuwa moyoni mwako umetengeneza kwamba nikifika mahakamani nitatoa pingamizi ambalo litanitengenezea mimi mazingira ya wazi ya kuonekana kweli sina hatia. Lakini mwingine hajui, ndo nakwambia anapigwa, anadhani ni sahihi, lakini si sahihi kwa kuwa na yeye pia hajui.
Asante sana Bwana Mloe.
Asante. Mimi nafikiri haki hizi za mtu anapotuhumiwa kutenda kosa la jinai zinahitaji ujasiri wa kuweza kuzisimamia. Sio jambo dogo, na aina ya Watanzania tunaofahamiana huku kwenye jamii tunamoishi, tunajua hali tulionayo. Mtu anapokamatwa anatetemeka, anapata kigugumizi, anapata pressure.
Pressure.
Polisi wako kwa ajili ya ulinzi wa mali zetu na uhai wetu. Kwa hiyo hilo ndio jukumu kubwa la polisi. Unapokuwa mikononi mwa polisi ni wewe kutambua kwamba uko mikono salama, cha kwanza.
Mikono salama.
Ukishatambua hilo, hizi haki nyingine utaweza kuzisimamia. Ukimchukulia kwamba unakamatwa na askari kama ni kiumbe mwingine kutoka sehemu nyingine, na yeye anatumia mwanya huo huo kukuumiza. Atakuja, atakupiga, atakukunja, atafanya nini. Yapo matumizi ya nguvu huwa yanatumika. Sheria hairuhusu askari Kutumia nguvu kama wewe unayekamatwa hujatumia nguvu, maana hujapinga kukamatwa kwako, lakini askari tumeona wamekuwa wakitumia nguvu. Wewe una haki ya kusema hapana, hiyo nguvu unayotumia haiendani na kile kitendo ambacho mimi nimekifanya. Mimi nimekamatwa, nina haki moja mbili tatu, unanipiga kwa mujibu gani? Hiyo ni moja. Lakini pia mara nyingine askari wa vyeo vya chini, wa nafasi za chini, wengi ndio wamekuwa wakitenda haya. Wanatenda haya, wakubwa zao hawafahamu kama yanatendeka. Tujenge utamaduni, kama unaona hujaridhika na kile ulichotendewa na askari wa chini, nenda kwa mkuu wa kituo, kazungumze, karipoti kwamba mimi nimekamatwa katika mazingira magumu sana, nimepigwa pasipo sababu, uniambie kama mkuu wa kituo kwamba kupigwa ni haki yangu, mimi sijapinga kukamatwa, nimechukuliwa mali zangu kwa nguvu bila kufuata taratibu zilizowekwa kisheria, na nina haki ya kumleta wakili wangu anisaidie kwenye kesi yangu kwa mfano, lakini huyu askari wako hakutenda haya.
Karipoti. Chukuliwa mali.
Kwa hiyo hizo ngazi zipo kwenye majeshi yetu, na mara nyingine tukipata wateja ambao wanakuja wanalalamika kwamba wamepigwa, wameonewa, tukienda kwa wakuu wa vituo tumekuwa tukipata usaidizi. Kwa hiyo
Sawa sawa.
Asante sana.
ni wao kuweza kuchukua hatua.
Shukrani sana. Ni kweli kila tuchukue hatua ili tuhakikishe basi haki hizi unaweza kuzipata vyema, na basi kuwa na makosa ni mpaka mahakama ithibitishe kwamba umetenda kosa. Kumbuka mtazamaji, tulikuwa tunatazama tu haki za pale mtu ambapo unapokamatwa na polisi katika makosa ya jinai, basi unakuwa na haki zipi? Na natumai umeweza kujifunza na kuweza kuelewa zaidi haki zako ni zipi. Hadi kufikia hapa, kipindi hichi ambacho kinaratibiwa na kufadhiliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu hakina la ziada. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, mimi ni David Ramadhani, tunakutakia utazamaji mwema. Asanteni na kwaherini.